Sawa, mnatuambia tuko sawa, alafu tunaenda tukisaidiana. Leo Bishop, topic yetu sijui tunaendelea na kuzungumza gani, ukiwasalimia pale?
Nawasalimia kabisa katika jina la Yesu. Leo tutaendelea na mambo ya vijana wetu, na leo nataka tuingie sana. Kwa nini wanasiasa wanapenda sana kutumia vijana na badala ya kuwasaidia na vitu vya kuwajenga wanawapa vitu vya kuwaharibu?
True.
Yes, those are the things I could suggest tuzungumzie siku ya leo.
Na tukiachia tu penye tu uliachia siku ya jana ukasema vijana ni wenye nguvu. Do you think maybe hiyo energetic yao ndio rahisi kutumika? Na pia kuna mtu alikuwa anazungumza mahali akasema you can't rule somebody who is tutasemaje, ambaye ana uwezo. They are using their weakness because youth kuna vitu wanahitaji.
Exactly.
Nafikiria tutaanzia pale alafu itakuwa ni mzuri.
Wakati tulizungumza na tukasema ya kwamba vijana wameambiwa mara nyingi, hata sisi wakati wetu tulikuwa tunaambiwa nyinyi ndiye viongozi wa kesho, lakini kesho hii kwa nini haifiki? Unakuta ya kwamba wakati wenu tena mnatawaliwa na watu ambaye hamukutarajia. Hebu tuseme vizuri, wazee kuwa katika hali ya uongozi ni hekima, na pia vijana kuwa katika hali ya uongozi ni maendeleo. Ni kwa sababu gani? Vijana wakati wanaleta pointi zao, yaweza kuwa labda wanakosea, lakini wazee wanaweza kulainisha those points za vijana na kuwe na mambo mazuri. That is why ninaweza kusuggest kule kuanzia katika jamii, wazazi ni vyema kufikiria sana mambo ya vijana wao. Katika kanisa, hebu kuwe na kuchanganya vijana wawe na wazee wawe. Katika nchi ni vyema kuchanganya, kuwe na vijana katika serikali, katika cabinet kama ya president, kuna stahili kuwe na vijana na kuwe na wazee. Na kama mimi ningepanga serikali yangu siku ya leo, ni kuweka mzee ndiye anaongoza, halafu kijana ni msaidizi wake. Why? Kile yule mzee anajua, huyu kijana aanze kujifundisha. Na pia kama mzee anaweza kuwa anaharibu vitu ambavyo kijana naona kuliko itumike na mtu mmoja inaweza tumika na watu 100, na aulize swali, kwa nini itumike kwa hii njia? Huyo kijana ameanza kuwa na sauti. Kwa hivyo kuna mambo ambaye yalianzishwa na wazazi wetu na haiwezi kufika mwisho pasipo vijana. Vijana wako na very good opportunity. One, vijana wanaweza kubadilisha mambo yale ya kale, kuanzia wakati wa mzee Jomo Kenyatta, the founder, yule tungesema ni the father of this nation. From that time kuna mambo yameingia na yanatutesa mpaka wa leo. Unaweza kuona mambo ya kama vile walikuwa wanabishana na Jomo Kenyatta na Jaramogi, hilo jambo liko mpaka wa leo, na watu wanaona kama Wajaluo ni watu wabaya, ni kwa sababu ya kile kilinenwa na mzee Jomo Kenyatta. Nani watakuja kumaliza haya mambo? Ni vijana, si wazee. Haya, tukuje na tuangalie setup ya serikali. Ni wazee wale ambaye wanaelekea, yani wako 11th hour. Sitaki kutumia hiyo jina ingine, halina heshima. Na lakini kwa nini iliwekwa hivyo? Number one, yaweza kuwa yani ni kwa sababu wako na knowledge, yani wanaelewa siasa ni namna gani, nchi ni namna gani, lakini walikosea ya kwamba hawakuweza kulea vijana, na wale vijana walikuwa wanataka kuinuka ili waanze kujifundisha mambo ya Kenya, wakaanza kuuawa. Akina kama JM Kariuki, nyinyi kwenu ni ile tunasema ni history. Kwangu mimi nilikuwa kijana Kijana ambaye sasa anaelewa mambo. That was 1975. Kulikuwa na watu kama Tom Mboya ambaye waliuawa. Kulikuwa na vijana wengi sana ambaye wameuawa. Nataka kusema namna gani? From the time ya kwanza, vijana hawajawahi kukubalika vizuri. Ni kwa sababu gani? Yaani wanataka kuambiwa, "Hapana, nyinyi ngojeeni kesho, kesho." Lakini kama hawataingizwa kuelewa mambo mapema, watakuja kujenga juu ya kile wazazi wao walijenga kibaya. Kwa hivyo kuna wakati vijana wanastahili kuwa katika serikali, wawe katika bunge. Hebu tu mix, kuwe na wazee wako na sauti na kuwe na vijana ambaye tena wako na sauti, na si sauti yani ya kutokupeana heshima ama yani sauti ya matusi. Hapana, ni sauti ya kurekebisha, kutengeneza. Na the monster ile vijana wa saa hii wanaweza pigana nayo kabisa na ifaulu ni monster inaitwa ukabila kabisa. Na ukabila ni nisione mtu kulingana na kuzaliwa kule ambaye amezaliwa, nimuelewe kama Mwanakenya. Lakini tukianza kusema sisi ni vijana, sijui ni wa kabila hii, wale wengine kabila hii, kile ambacho kimetutesa kuanzia kitambo kitatutesa mpaka saa hii. Jambo lingine ni mambo haikupangwa vizuri, kwa sababu kama, yani, nchi hii ni kama iligawanywa, yani imekuwa just gift kwa watu wachache. Unakuta mtu amepewa ekari 10,000 na tuko na squatters in Kenya. Unakuta mtu amezawadiwa ekari 1,000 na tuko na squatters in Kenya. Vijana wale wanaendelea kuzaliwa, wanajikuta ni squatters, wanajikuta hawawezi. Hawa wanaweza kutoa sauti and they have power to demand.
Ukizungumzia power,
Shida ni wanasiasa wanapenda hivyo?
Hawataki hivyo.
Hawataki. Ukitaka kutawala vizuri na watu ukae mahali pale wakikuworship, wafanye kuwa maskini.
True.
Na hiyo si maisha. Politics, they are supposed to be ni watu wako na mawazo ya kutoa watu umaskini, katika umaskini, waanze kujitegemea. Kuna mambo mengi sana ya kufanya. Lakini sasa hivi, angalia, kwa nini mimi nikiwa mwanasiasa nikuje na kikundi changu, tupigane na kikundi cha mwanasiasa mwingine? Ni kitu gani kitafanya hawa watu wanisikie? Naenda nawanunulia chang'aa. Chang'aa kama ya 5,000 inaweza kulewesha yani vijana kama 500. Are you getting me?
Yeah.
Kwa hivyo mimi nikiwa na shilingi 5,000 naweza kutawala vijana hata kama ni 1,000. Haya, ni kitu gani kingine wanawanunulia ambacho hakisaidii? Bangi. Ili ukivuta hiyo, hakuna kitu unaona kikubwa. Kama ni kukata, unakata. Kama ni kufujafuja, unafujafuja mtu. Kama ni kuharibu magari ya mtu, unaharibu, unafujafuja, unachoma na mambo kama hayo.
Yeah.
Mambo haya hayafai. Na vijana wetu up to now, sina hofu na uoga kusema ya kwamba wanatumika kama watumwa. They are like slaves. Ni kwa nini? Kwa nini nifundishe mtoto wa mtu aje kwangu nimpatie shilingi 200, aende akafanya uhalifu? Mawe, I mean, askari upande ule mwingine akitupa tear gas, haitanikuta mimi, itakuta wale vijana nimeweka kule mbele. Kama ni risasi imekuja, mimi nitadefendiwa na hawa vijana elfu, yani vijana 500 nimeweka mahali pale, wamekunywa chang'aa yangu, wamevuta bangi yangu na mambo kama hayo, na nimewapa shilingi 100 100 ama 200 200. Just imagine vile tunaondoa dignity ya vijana wale ambayo wangedefend Kenya. Kenya kulindwa vizuri ili iwe na amani, iwe nzuri.
Vijana wanaweza. Sikatai tuwe na askari, sikatai tuwe na jeshi, lakini vijana wakiwa wamekuwa katika hali ya kufanya mambo, wanaweza kuweka amani. Na kama amani itakuwa, maendeleo itakuwa. Lakini hii mambo ya kutumia vijana, unajua, yani kijana huyu ambaye anatumiwa namna hii atakuja kujua ya kwamba maisha yake yameharibiwa wakati hana nguvu ya kufanya kile ambaye alikuwa anastahili kufanya. Hawezi kulima, hawezi, hata wengine hawaoi. Addiction, yani hii mambo ya ulevi, kutumia madawa, inaweza kukuondoa kwa mambo hata kama ya jamii. Na hata kama unaoa, labda mke wako aende akazae na mtu mwingine ndio mpate mtoto. Kwa sababu gani? Umelewa, umekuja, umeanguka kule nje, umekuja, umelala chini, hakuna kitu unaelewa, unatoka tena asubuhi, unaenda tena kutafuta pombe na mambo kama hayo, unaenda kutafuta bangi, unaenda kutafuta madawa ya kulevya. Niambie, ni lini utakaa chini utengeneze jamii yako, uwe na mke wako, uwe na watoto wako, uanze kuwalea? Ni lini? Na hata kama ni hivyo, tena unaondolewa opportunity ya kujijenga, ile tunasema ni development. Sasa hivi kama Mungu sahi ataniweka another 20 years, nataka kuwa na nini?
Goals.
Lazima ni plan kuanzia mahali nipo. Kwa hivyo kijana ambaye anatusikia, haujachelewa. Anzia mahali upo, lakini uwe na plan. Ni kwa sababu kutokuwa na plan ni kama kutembea kwa njia yeyote na haujui itakupeleka wapi. Na ukiulizwa na mtu, "Na unaenda wapi?" "Hata sijui." "Ulikuwa unatafuta wapi nini?" "Hata sijui." Kwa hivyo maisha ni kuwa na plan na pia kuwa na purpose. Na tusikubali. Let me tell you. Sitaacha kusema ya kwamba kila mtu duniani, uwe namna gani, uwe namna gani, uwe ulisoma, uwe haujasoma, wewe ni original. Na haustahili, value yako haustahili kutumika na mtu mwingine kwa njia ile anataka ili ajifaidi yeye mwenyewe. Yes.
Kuna mtu alikuwa anauliza hapa na nafikiri umejibu ya about, ni rahisi kuongoza watu ambao wanajiweza ama ni you keep them poor? Because even if you are going to keep these people poor, kwa sababu hapa tunazungumzia viongozi na vijana sasa. Kama utaweka hao watu wakiwa poor, si ndio watakusumbua zaidi? Because huyu mtu kesho usipoleta ile 50, ghorofa yako yenye umejenga kesho, sio ndo atakuja kupora?
Wanasiasa wanaogopa sana mtu mwerevu. Wakijua wewe ni msomi, ni mtu mwerevu, unajua your rights. Even police wakija kunishika, wasikie ya kwamba ninaelewa, huwezi kuniweka pingu kwa kosa la namna hii. Hauwezi kunipiga kofi kama umeniweka pingu. Hauwezi kunishika by force na hujaniambia ni makosa gani unanishikia. Akianza kuona ya kwamba unaelewa mambo ya namna hii, anahabo. Na anasema, "Okay, kuna report imeletwa na tunataka uingie kituoni, uende ukaandike statement, tuanze uchunguzi."
True.
Kwa hivyo watu wengi sana tunateseka kwa sababu we don't know our rights.
Okay. Watu wenye wako TikTok tunaweza endelea kutap tap na kushare, wenye wanashare kama I see love, you are doing something good. Bishop, kuna mtu anauliza, now how can we equip our youths? Kwa sababu now ikiwa hawa youth hawatakuwa equipped, of course maybe financially, at the end of the day ni pale pale wataenda kwa mwanasiasa na wataenda kwa drug. Can they be equipped so that mwanasiasa akikuja, mimi sina time ya kwenda kwa mkutano wake kupiga kelele because I have something to do. How can we equip these youths?
Jambo number one ni kufanya vijana, kila kijana wetu ajielewe yeye ni nani na potential yake ni gani, anaweza kufanya namna gani. Kuna mahala ambapo tulikosea kama wazazi na also kama leaders, wakati tunasema ya kwamba soma, soma kwa bidii ili maisha yako yawe mazuri. On the other side, I differ.
Na mambo kama hayo. Na hapa ndipo unakuta kwa sababu vijana ni wengi sana wamesoma. Si hapa Bungoma tumeona kijana amejinyonga kwa sababu tu ya kukosa jina lake kwa list ile ambaye kwa list ya wale ambaye wanahitimu, yani wana graduate, na akajinyonga. Ni kitu gani? Yaweza kuwa ni pressure ile alikuwa amewekwa, imewekwa na wazazi, imewekwa na jamii, imewekwa na marafiki. Nilishauri msichana mmoja alikuja kwangu, amelia. Nikamuuliza, "Why are you crying?" Akaniambia, "Dad, sijui nitafanya namna gani kwa sababu sasa niko form 4 na mimi ndiye ninajijua, lakini mama yangu every morning ananiambia lazima nitaleta A. Kama sitaleta A, itakuwa namna gani kwangu na yeye?"
That pressure.
Halafu akaniambia, mama ameanza kuambia mpaka marafiki zangu ya kwamba kama sio A haamini jambo lingine. Na huyo msichana alilia sana. Nikamwambia, nao maisha ni yako, masomo ni yako, weka bidii, yani to your ability. Bora tu usilegee, weka bidii. Ukipata E ni yako, Ukipata D ni yako, ukipata C ni yako, ukipata B ni yako, ukipata A ni yako.
yenye umework for.
Na kama mama ama mzazi analeta yani shida kubwa, kwa sababu lazima ulete A, hata yeye atarudi shule atuletee hiyo A yake ambaye anataka.
True.
Kwa sababu kuna pressure zingine ambaye tunapea watoto wetu na haistahili.
True.
Ambia mtoto, weka bidii katika hali ya masomo, lakini pia unaona mwanasiasa, for example, wale ambaye ni kama wanapigania mambo ya either governor ama presidency, do you know hawatengenezi speech moja, wanatengenezaga mbili. Ukishindwa utasema nini? Ukipita utasema nini? Ne hawa watoto wetu the same. Ukipita mtihani utareact namna gani? Na kama hautapita kulingana na matarajio yako, still utafanya nini? Kwa hivyo tuwapatie kitu kinaitwa hope, na hope ni either umefaulu kwa jambo ama haujafaulu. Lazima uwe na hope.
True.
Yeah.
Bishop, kuna swali I think ndio unaguzia hiyo. Mtu anauliza, wazazi wanatupea pressure, of course, soma ukuwe daktari, soma ukuwe lawyer, na unapata kuna watoto watasoma na waletee mzazi degree, but there is what mtoto anaweza fanya. Na on top of that, talk about lazima tu iwe mimi naweza kuwa good at masomo, because tumeona watu wamekuwa wakulima, they are very successful. Kuna watu wamekuwa in business, very successful. Hii pressure ya kusema lazima ukuwe successful kwa kitu fulani, is it ni kitu ambacho kinafaa kiko sawa kweli?
No. Mtu yeyote, awe, mniruhusu nitumie hili neno, lakini silipendi sana, awe kiwete ama awe mtu mzima, ako na viungo vyote, ni tajiri. Mtu yeyote ako hai, hebu nitumie sasa hiyo, mtu yeyote ambaye ako hai ni tajiri. Do you know, hata huyu, sijui kama ni ukweli ama si ukweli, huyu mwenye kubuni nini?
TikTok.
TikTok. Niliona kama ni kiwete.
Miguu.
Ehe. Sasa brain yako, usikawahi kuambiwa na mtu wewe ni maskini, na usikawahi kukubali wewe ni maskini. Utajiri ni huu. Utajiri ni ability ya kutekeleza kile kitu ulikuwa unataka siku hiyo. Huo ndio utajiri. Kwa hivyo sitaki kusema kuna maskini. Maskini tunamhesabu wakati ambaye mimi nahesabu pesa zangu, wewe unahesabu pesa yako. Lakini tukikuja katika hali ya ability ya kufanya jambo, hakuna mtu maskini duniani.
True.
Ni kwa sababu gani? Hawa watu wote wako na uwezo wa kufanya jambo. Na 1983 Wakati ambaye nilikuwa maid Nairobi, na watu watastuka natumia jina maid na mimi ni mwanaume.
Wanataka utumie house girl, but ni hivyo. True.
Kwa sababu nilikuwa nafanya ile kazi maid walikuwa nafanya.
True.
Yule mama ambaye nilikuwa nafanyia kazi alikuwa na business ingine ya kuuza donuts. Na ikafika mahali ni kana kwamba nimeachiwa, mimi ndiye ninapeleka town na mambo kama hayo na nini. Nikitengeneza, nilikuwa natengeneza donuts sita every day, but in a very secret way. Ilikuwa ya nini? Si yangu nikule. Nikitembea Nairobi nilikuta kiwete moja. Nilimpenda. Nilimpenda kabisa kabisa. Kwa nini? Huyu kiwete alikuwa anatembea tu na mikono, hana miguu. Lakini alikuwa ameweka kazi yake ya kufanya repair ya umbrella na viatu. Sasa nilimtazama siku moja almost 30 minutes, nione vile anafanya. Na sasa nikaamua katika akili zangu, every day nitakuwa nikimletea donuts sita. Either atakula ama atapelekea jamii yake. Na siku moja nikamuuliza kama ameoa na akaniambia ameoa. Nikaona mtu ambaye ako na akili nyingi hata mimi kuniliko.
True.
Ni kwa sababu ni mtu ambaye amejiweka ya kwamba hataombaomba, atafanya kazi. Na niliacha kumpelekea wakati niliondoka kwa hiyo kazi ambayo nilikuwa ninafanya. Nataka kusema namna gani? Apart from kubishania mambo ya ati wewe uko na pesa ngapi, mimi niko na pesa ngapi, wengine yani wako na mapresha kwa sababu ulikuwa unasoma na mwenzako, saa hii amekuja na gari yani kijijini, unaona wewe ni mtu bure. Hapana, wewe si bure. Hata haujui hiyo gari kwanza ametoa wapi.
Inaweza kuwa ni kahaya.
Yaweza kuwa either kahaya, yaweza kuwa ni wizi. Kuna wale yani wanaiba magari ya watu, wanabadilisha nini, wanakuja kutishatisha watu nayo nyumbani na mambo kama hayo. Haujui the source ya pesa ile ako naye. Do you know, up to now, kuna watu wamejenga nyumba za ghorofa kubwa sana, nzuri, maridadi, lakini hawakaagi ndani.
True.
Kama ni kulala, atalala katika nyumba ile amejengea watchman pale kwa gate. Na anamwambia, "Ukisikia watu wanakuja uniambie. Na wakija, kama watasukuma hii gate kabisa, waambie niko kule kwa nyumba," ili apate nafasi ya kutoroka. Unaweza kuwa na pesa mingi lakini hauna amani. Unaweza kuwa na gari nyingi lakini hauna amani, hauna furaha. Unaweza kuwa na vitu vingi sana lakini hauna amani, hauna furaha. Utajiri ni kile kitu kinakupatia amani.
True.
Ukiwa na shilingi 10, wewe ni tajiri, kwa sababu mahitaji yako yatafika shilingi 1000, yani shilingi 10. Ukiwa na 1,000, wewe ni tajiri, kwa sababu mahitaji yako ni ya kiwango hicho. Ukiwa na 100,000, wewe ni tajiri, ni kwa sababu mahitaji yako ni kiwango kile. Let me teach you one thing. Leo hii ukichukua sukuma wiki, ukatakate, ukule na ushibe, hoja yako ilikuwa nini?
Tumbo tu.
Kushiba. Uko sawa na ile chakula president alikula.
Wote mnashiba.
Exactly the same. Hakuna ya chini, hakuna ya juu. And finally, nikienda choo, si choo yangu inanuka?
Yote tu.
Ya president inanukaga?
Lazima.
So, vitu yote inatoshanisha watu. President si ya kwamba anaweza kukula sahani tano kwa sababu ni president, isemekane alipanuliwa, tumbo yake ikapanuliwa. No, hata yaweza kuwa anakulaga chakula kidogo kuniliko.
Yeah.
Si lazima akule nyama, hata kama ni president. Natumia hivyo kwa heshima kubwa sana. Anaweza kuwa wewe una afford kukula nyama, yeye ako na ability ya kukula nyama, lakini amefungiwa. Kwa hivyo utajiri tusije tukauhesabu kwa hiyo njia. Tuhesabu ya kwamba ni kuweza kutimiza kile ambacho ulikuwa unataka siku hiyo.
True.
Yes.
Bishop, nataka uzungumzie swala lingine ndio tuongezee point pale.
Vijana wataget aje kwa kuwa, you know, power, huwa unazungumza sana, unasema watu wanaogopa leadership because of responsibility. Of course, being in a leadership, unahitaji pengine vijana wakikuja uwape shilingi 10, wakikuja sijui ufanye nini, kufanya campaign. For you to be nominated in a political party, you need money. Talk about this thing ya kwamba vijana, they don't have money because mtu ametoka university, anataka position, anataka kucampaign. Is it going to be possible without money?
Unataka pesa ya nini?
Ya campaign na mambo kama hayo.
No, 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 ni ya nini? Siku moja baada ya Kenya kupewa independent, lakini hii ni baba yangu aliniambia, kwa sababu mimi nilizaliwa mwaka ule tulipatiwa independent, mwezi wa pili. That was 1963. Babangu akaniambia, kwa sababu walikuwa Mau Mau, walitembelea Kenyatta immediately baada ya kupewa uhuru, kukakaa sasa, wazee wakasema, "Tutembelee mzee, atupatie vitu." Na walienda. Okay. Na wakasema wanataka awape zawadi kwa sababu wametumikia Kenya kwa kujitolea. Okay. Badala ya kuwapa, aliwatukana. Na sitaki nitumie lile neno alitumia wakati huo, lakini alisema, "Nyinyi ni wapumbavu." Hiyo maneno mengine hebu niache. Okay. Akawaambia, ati mumekuja hapa Kenyatta awapatie pesa. Mnakujia pesa wakati mumetembelea dhahabu. Hiyo iko na maana gani? Ukanyage dhahabu, uende ukachukue pesa. Uko na akili?
Hapo unakaa ni kana
kwamba uko na akili?
Hapo sidhani.
Ni kitu gani kiko na dhamana? Ni pesa ama ni dhahabu?
Nafikiria dhahabu inaweza kupea pesa.
Exactly. Sasa hawakuelewa kile anasema. Lakini akawaambia, tumepata uhuru. Na uhuru utawatajirisha. Na akawaambia, rudini manyumbani na mwende kwa mashamba. Huko ndiko dhahabu iko. Kile alikuwa anaita dhahabu ni mchanga. Mumeacha kazi zenu, mkuje niwapatie. Hiyo ndio sababu aliwatukana. Okay. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba leo hii Bishop akiwa mwanasiasa, hata vijana wakuje hapa wapange laini, sistahili kuwapa pesa.
Wamezoea.
Nastahili kuwapa miradi. Na miradi ni mujipange, group ya watu tano tano, ama 100 100, ama 10 10, nikuje niwafadhili, niwapatie kitu cha kufanya. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa ni Matiba, I hope so. Wakati alitembea hapa Bungoma wakati wa campaign, tukiwa hapa na Machaja, alizungumza neno ambaye sitawahi kusahau. Na alisema, "Mumezoea kupewa samaki, na yule anayewapea samaki akifa, mutakufa njaa. Hebu mimi nikuje niwe kiongozi wa nchi hii, niwafundishe jinsi ya kuvua samaki." Sasa, nikikufundisha kitu, hakitatoka kwa akili. Na hata nikifa, utaendelea na maisha.
Na Bishop, nikuulize ukiwa tu hapo, ni nani huyu ambaye atakufundisha? Because now, kwa mfano tukitumia siasa za Kenya, kuna watu ambao wana ensure ya kwamba hauta attain kuwe educated, kwa sababu wanajua mwananchi akishachanuliwa, sitapata vijana wa kutumia kurusha mawe, kutukanana. Do you think, kwa mfano tukitumia nchi yetu na wale ambao mnatutazama, kwa mfano kuna Joel ako pale, anasema anatutazama akiwa Tiger Electronic. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kama unataka akupe service smart za sound system, speakers na mambo kama hayo, ako pale beside Safaricom House, Bungoma County. Kwa hivyo, Joel wa Tiger Electronic, thank you very much for tuning. Unasema tunafanya kazi mzuri, na we pia hapo najua unafanya kazi mzuri. Kwa hivyo kama unataka kusupport vijana, kwa sababu that's Aim ya hii show. Ingia pale Tiger Electronic, nunua speaker mbili tatu, nunua microphone kama ambayo tunaitumia. Nafikiria sauti yetu iko safi.
Na uambie Watalipia.
Na watalipia hiyo advert baadaye. Kwa hivyo Joel, asante kwa kazi mzuri unafanya. Kama tuko smart unatuambia pale.
Yeah.
Do you think politician wa Kenya wanaweza allow sisi kuwa educated kwa dakika ambazo tumebakisha pale?
Tuko na shida kubwa sana. Na mimi nitasema hii nikijua ya kwamba nitakuwa na maadui. Although I don't fear. Kuwa na adui hakumaanishi ya kwamba atanibadilisha kile niko nacho. Na ninasema hivi, kutumia vijana wetu kufanya mabaya na anatoka mahali pale anarudi kuwa maskini kwake ni dhambi, si makosa. Hiyo ni dhambi na ni dhambi kubwa. Number one, shida kubwa ambayo tulipata from the time of independence ni kufanya Kenya iwe ya politicians. Haistahili. Kenya, wale wangekuwa wanatutengenezea sheria ni lawyers ambaye hawajachangamana sana na mambo ya politics. Sisemi politicians ni wabaya, hapana, kwa sababu hata sisi wahubiri, we are politicians. Politics ni nini? Politics ni kitu ya kusaidia, si hiki ambacho tunaona saa hii. Hata kitu kizuri kinaambiwa ni kibaya through politics.
Okay.
You get me?
Yeah.
Na hapa ndipo unaona mambo ya vita inatokea badala ya watu kukaa chini kujadili. Nchi hii yetu na nchi zingine zinaharibiwa sana na politicians kwa sababu wanataka akae mahali pale, awe na followers ambaye hawajijui. Na ni vyema kuwa na watu ambaye wanajijua. Ni kwa sababu gani? Naweza kuwa mimi nimesoma, wewe umesoma, mwingine amesoma, mwingine hivyo. Afadhali tuulizane, nani kati ya hawa, nani ako na sera ambazo zitatusaidia kwa miaka 5, na tunasema fulani anatosha, na tunamuinua, anakuwa anatumikia nchi hiyo miaka 5. Lakini si ya kwamba anakuwa mwanasiasa ni mwizi, ni muuaji, ni mkorofi, ni mwenye madharau, ni mwenye matusi, lakini atakuwa kiongozi kwa sababu aliconfuse watu na pesa ya shilingi 100, shilingi 200, na watu wanamvotia.
Na ndiposa
Huo ni ukaidi mbaya sana.
By the way,
na ni ukatili. Yeah. In fact, huu ni ukatili. Mimi kama ningepanga Kenya leo, kama ningekuwa na nafasi, mtu wa kwanza ambaye anastahili hata kupewa pesa mingi, politicians saa hii wanapigana sana waingie mahali pale kwa sababu wanakamua Kenya vile mtu anataka. Yeah? Unajua kukamua? Tukiwa tunachunga ng'ombe, hata tungekamua tukielekeza kwa midomo. Let me tell you. Mimi kama ningepanga Kenya, na sijui kama nitakufa kama sijakuwa president wa Kenya, na kama sitakuwa president, hebu niongee kile kinaweza saidia yule atakayekuja na ni kijana ambaye anatusikia siku ya leo. Nchi hii ingeendelea sana kama tungerudisha wanasiasa kwa nafasi yao. Iko kule nyuma.
Lakini Bishop,
mtu wa kwanza ambaye angekuwa anaheshimika Kenya mzima ni mwalimu, ambaye ndiye anatoa ujinga wote, na hata hawa wanasiasa wote wamepitia kwa mwalimu. Mwalimu ndiye number one katika hiyo ni serikali yangu napanga. Number two ni daktari ambaye anajua huyu mtu ni mgonjwa, tutaokoa maisha yake namna gani?
Okay.
Ni kwa sababu kama politicians wangekuwa kabisa wanataka kusaidia mwananchi wa kawaida, hospitali zetu zote kuanzia ile ya chini mpaka ya juu zingekuwa zimejazana dawa namna hii. Sisi wakati wetu ilikuwa tu uende kwa dispensary, unapewa dawa ya kukohoa, unafungwa kidonda, hakuna kulipa, hakuna nini. Hii mambo imekuja mpaka sasa, mambo ya magonjwa, mwili wa mtu umekuwa ndio stock ya madaktari. Ni kwa sababu wamefinyiliwa. Saa hii ukitaka kutajirika within 1 month, weka clinic na utaona vile utatajirika. Kesho yake utakuwa na hospitali. Kesho hiyo ingine utakuwa na everything.
Mambo haya yalifika hapa lini? Wanasiasa wetu hawakuleta siasa za kusaidia nchi, yani wametumia tu mamlaka ya kujitajirisha. Okay, namba 3 ni nani? Police. Bila police, Kenya haiwezi kuwa na amani. Polisi ndio wanafanya mimi nisikupige. Polisi ndio wanafanya mimi nisikuue. Polisi ndio yani anafanya nisichukue kitu chako kwa sababu nitawekwa ndani. Let us not categorize them. Wenyewe kuna wale wazuri, wale wabaya. Politicians kuna wale wazuri, kuna wale wabaya. Kila department, hata kwako nyumbani kuna wale wazuri, kuna wale wabaya. Nataka kusema namna gani? Politicians wetu mimi ningewaweka namba 4. Hawa ni wa kuingia mashinani. Ni kitu gani hawa watu wanataka? Na wanaingia kwa bunge na wanasema kulingana na kile wameona. Kuanzia wale watu ambaye kabila lao liko na watu 50 mpaka lile liko na watu mamilioni. Watu wote walinganishwe. Na ushauri wangu kwa vijana, msitumike as if Kenya si yenu. Kenya ni yenu, na mnaweza kukaa na amani, mulale na amani, mukule na amani, mukunywe na amani, mcheze na amani, pasipokuwa na ubaguzi, huyu ni huyu, yule ni yule. Wale wanapiganisha watu kwa hiyo misingi, politicians.
Talk about, Bishop, tuko na dakika 9, 8 pale. Talk about youths wanafaa kukua kwa decision making ama wanafaa kumekiwa decision alafu waletewe?
Very much.
Na watafanya wakiwa Kwa mfano juzi hii yenye wamefanya ya kuambia we reject the finance bill, unaona ilitumia kifua.
wapi? Very much.
But youth wanafaa kuongea wakiwa wapi?
Youth hawakutumia kifua. Youth walitokeleza, walijitokeleza kuja kuelezea hisia zao, kwa sababu wakati walijaribu kupeana, zilikataa, yani walikataa. They rejected to listen kile youth walikuwa wanataka. Kwa hivyo tena kutoka kwa barabara, ako na bendera, ako na simu, halafu anaanza kutupiwa nini? Tear gas. Na pia si polisi wenyewe walijiambia ati watupe tear gas. Walikuwa wanafanya hivi, ni vyema kulainisha haya mambo. Walifanya hivi kulingana na order. Nani walipeana order?
Labda ni politicians.
Yes. Kwa hivyo tuangalie nchi ya, ili wewe uchukue jiwe unigonge, mimi nichukue jiwe nikugonge, nani anatugonganisha? Na mimi nataka kusema hivi mchana kabisa, vijana wetu msikawahi kupigana kwa sababu ya politician. Kwa nini? Nani angesema president na mtu kama Raila watakula sahani moja?
Ni ngumu. Hakuna mwenye alikuwa
Wakati hata ule wa kwanza, nani angesema President Uhuru na mtu kama Raila wanaweza kukaa kikao kimoja, waongee, amuite ndugu yangu, na yeye yule amuita ndugu yake? Politicians ni wajanja.
True.
Na tusiamini mambo yote ambayo wanatuambia. Tuwapende, tuwaheshimu, watufanyie maendeleo, tutembee pamoja nao, lakini akiniambia nichukie huyu kwa sababu ya faida yake, nikatae. Akiniambia nipige huyu kwa sababu ya faida yake, nikatae. Nikinunuliwa chang'aa ili nifanye kitu ambacho si cha faida kwangu. Mimi nimefurahia, nimeona kuna some of the politicians wameanza kuingia nyumba kwa nyumba na wanapatia kijana miche kama 100 ya kahawa. Na wanaambia baba, "Baba, patia huyu kijana mahali pa kupanda." Ni kwa sababu akianza kuvuna, hata hatakuitisha sabuni. Atakuwa akivuna even 100,000. Hiyo iko na maana gani? Yule politician ameanza kitu kinaitwa maendeleo. A politician, mwanasiasa ni wa kuleta maendeleo, si wa kugonganisha watu.
Hauoni kama, as we make some conclusions, ukipata mtu mwenye anafanya kazi sana, huwa unapata anapigwa na wenzake. Na utapata hata mtu akiwa, tuseme kama ni bunge, unasimama na kweli.
In Kenya wanasema majority decision.
ndio wana
We must change. Ni nani atasimama, ataoppose aje the opposition from the others?
We must change. Na change imefika. Hatutaki kupewa pesa tuweke kwa mfuko ambaye haitazaa. Hiyo ni kama kuwekwa laana na umaskini kwa mfuko. Tunataka kusikia the president amesimama na amesema kile kitasaidia wananchi wote. Saa hii tunalia nini? Unajua kuna watu saa hii wameresign kuingia kwa magari. Afadhali atembee, hata kama atatembea mwezi mzima kufika Nairobi, lakini hataki kuingia kwa gari. Why? Anaona tu gari zinaenda, yaani tunaenda kukufia pale. Every day, every day, every day. Tunapoteza watu wangapi? Kwa nini tusipanue hii barabara kutoka hapa Malaba ifike Mombasa? You get me?
True.
Wakati hata kama ni, yaani wanaweza kuweka toll station na waseme mwenye gari yeyote akipitia hii barabara ni shilingi 500. Mimi haitaniuma nikitoa, lakini mtu asiniitisha shilingi hata 100 na gari yangu imegonga shimo na imepasua rim, imepasuka
gurudumu
na mambo kama hayo, lakini tena vichuma vingine vimekatika. Tunataka kuona maendeleo. Na maendeleo ni nini? Kwa nini politician wa kwanza anasema tutatengeneza barabara, tutawawekea nini, maji, tutawawekea stima? Kuanzia wa kwanza mpaka saa hii, si tuambiwe ati pesa hii yote inatolewa ya barabara. Ni barabara gani zinatengenezwa?
Bishop, naona time yetu iko inaisha, tumebakisha dakika 3, lakini kuna watu hapo wana maswali. Wanasema shida ya Kenya ni system ama shida ni leadership?
Leadership. Leadership ni mbaya.
Not the system, because kwa mfano.
Okay, yote kama leadership ni mbaya, hata system haitakuwa nzuri. Lakini sasa sitaki tuone kana kwamba tunasema wanasiasa wetu ni wabaya, lakini wakubali tuwauzie kitu kinaitwa mawazo. For example, saa hii, how many billionaires we have in Kenya?
Wachache.
Chosen ones. How many millionaires we have in Kenya? Numbered. Ilifika hapo namna gani? Mimi kama ningetawala siku ya leo, na sisemi kwa sababu as a bishop, mimi niko above every other office. Kwa hivyo msifikirie mimi nataka uongozi. Listen, wakati wa Jomo Kenyatta, wakati tumetoka kwa wabeberu, na unajua wakati ule kulikuwa kuna hospitali ya mtu mweupe, kuna hospitali ya mtu mweusi, kuna barabara ya mtu mweupe, kuna barabara ya mtu mweusi. Yaani ubaguzi wa hali ya juu sana.
Hata shule, yeah.
Haya, halafu wakati Kenyatta alishika uongozi, kuna mambo alijaribu. Though hakukaa, alikaa only 15 years akafa. Lakini let me tell you, kulikuwa na mtu, one man, one business, one permit. Kwa hivyo kama wewe ni wale wanatengeneza vitu tunawaita namna gani?
Manufacturer.
Manufacturers. License yako ni moja. Huyu mwingine awe na nafasi ya kuja kununua, awe distributor. Huyu mwingine naye apewe license ya kuwa wholesaler. Huyu mwingine apatiwe license ya kuwa retailer. Kwa hivyo mpaka kule vijijini kungekuwa na utajiri ambaye unazunguka, kwa sababu kama umeweka kaduka kako, hata kama ni kakioski, as a retailer, umeenda kununua kwa wholesale na price ni moja. Kwa hivyo, yani watu wafanye hivyo. Saa hii, kuanzia manufacturer, mimi ni manufacturer, I'm the distributor, I'm the wholesaler, I'm the retailer, I'm everything, mtu mmoja. Hawa wengine wataenda wapi? Hivyo ndivyo tumetengeneza tajiri mmoja, maskini 1,000.
Bishop, ndio ujibu swali ya mwisho, ndo tukuachilie ufanye mambo mengine. Watu wa TikTok mumenyamaza sana. Sijui kama kuna mtu ana swali kwa Bishop. Leo tunazungumzia mambo na vijana. Kwa dakika 1. Sijui kama kuna mtu mwenye ako na swali TikTok.
Watu wa YouTube najua wako sawa, bado wanaendelea kutuandikia na kuna namba zinapita kwa screen, so mnaweza tuandikia. Kama watu wa TikTok, hakuna mtu mwenye ana swali pale ama comment. Bishop, tumeona kwa mfano latest, wacha nitaje kwa sababu imekuwa kwa public domain. Kuna huyu kiongozi wa CS, public service, ambaye anaitwaje huyu kiongozi, amekuwa pia Chief Justice ama Attorney General, amekuwa akisema ya kwamba kuna vijana wanafanywa hivi, kuna vijana wanafanywa hivi. So okay, najaribu kutumia mfano ya kwamba kuna viongozi ambao wanazungumza jinsi ambavyo wewe unazungumza, lakini hao viongozi at the end of the day, badala ifuatwe kile ambacho wanakisema, tunaona wakiondolewa in power. So how ni hii information tunazungumza, ni nani atakuja kuleta suluhisho?
Kubadilisha mambo mengine si jambo rahisi, na tunastahili kuanza kufundisha vijana wetu. Unaona leo hii ukienda uchukue mtoto mzungu umlete kwako, apart from ngozi yake, ataanza kuzungumza Kikuyu the way unazungumza. Hatazungumza tofauti ati kwa sababu yeye amezaliwa akiwa mzungu. Kwa hivyo mambo mengine tutayazoea kwa sababu tuko karibu nayo na tunayafanya, tunayatekeleza. Jambo number one, lazima mambo ya politics ibadilike na vijana wetu wajielewe ni akina nani. Sahihi kuondoa serikali kwa kama haifanyi vizuri, si kutukana mtu, si kwenda kupiga makelele kwa mikutano yake. Hapana, yeye anatekeleza wajibu wake, lakini ni kuanza kujipanga na kuchukua kura ya kwamba uchaguzi ukifika, sitamtupia jiwe, nitamuondoa na justice.
Next,
Na justice ni kupiga kura.
Next time Bishop, tukianza nafikiria tutaanzia hapo penye umefikia.
Yes.
Je, katika Republic of Kenya uchaguzi huwa inafanyika, especially pale on top, because tumekuwa tukiona people that wenye wanasema wako na system ndio unapata wana fit, because for example Bishop, na hiyo maybe tutajibu next time. How do you choose an IEBC? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka juzi amezungumza hiyo kitu akasema, unachaguaje ule referee na wewe pia ni mchezaji? Is it going to be effective? Je, hao wenye wamechagua watakosaje kufanya kazi kwa favor yako? Nafikiria kwa sababu ya time, tutaanzia hapo next time, mpenzi mtazamaji. Bishop, just 30 second conclusion.
Vijana, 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 ningewaomba amkeni usingizi.
Talk to vijana pale.
Jambo number one, jiheshimu, jipende na uwe focused. Wacha kutumiwa kwa njia ambaye si nzuri. Usinunuliwe chang'aa, usipewe bagi. Wewe ni mtu aliyezaliwa na mama na baba, na wewe ni mtu wa maana, na wewe ndiye utajenga Kenya, wewe ndiye utabadilisha Kenya, wewe ndiye utabadilisha siasa mbaya, ni kwa sababu unaweza ule.
Kabisa.
Kile ningesema, vijana wetu mkubali kujiamini. Chukua kitambulisho, chukua kadi yako ya kura, halafu uwe na akili ya kwamba nachagua fulani kwa nini? Ni kwa sababu amenilisha ama kwa sababu amenipa maendeleo? Simple.
True.
Thank
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tupatane kwa the next video. Watu wa TikTok, we appreciate, tumefika hapo mwisho. Next time tutakuwa, our time imebaki tu ni venye leo tumekuwa na ka change kidogo, kuanzia saa 3 to saa 4 hapo tutakuwa tunakuwa na hizo live. Kwa hivyo wale wanauliza time, that's our preferred time, but ikichange tutakuwa tunawa inform watu wa YouTube na Facebook. We also appreciate your time kununua bundles na kutazama Saa 3.
Kesho tutaanza saa 3.
Kwa hivyo kesho Bishop ametuhakikishia kwamba watu wa TikTok weni hapo by saa 3 tutakuwa live Facebook na pia YouTube. Thank you very much, na msisahau pia kununua bundles za Airtel Bundles Smarter kwa kuchukua simu yako na dial *544#. Na mimi kukumbusha bundles za Airtel unapewa 30 GB for one month, 400 minutes, na pia kuwithdraw kwenye mtandao wa Airtel, tunakuhakikisha kwamba ni free of charge. Thank you very much.